Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na rais wa Kenya William Ruto walihimiza kusitisha kwa mapigano mara moja mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati wa mazungumzo yao ya simu. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilisema taarifa hiyo siku ya Ijumaa. Kusonga mbele kwa waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kumeashiria ongezeko kubwa zaidi katika zaidi ya muongo mmoja wa mzozo wa muda mrefu mashariki mwa Kongo uliotokana na kusambaa kwa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Kongo na mapambano ya kudhibiti rasilimali kubwa ya madini ya nchi hiyo. Rwanda inakanusha madai kutoka Kongo, Umoja wa Mataifa na mataifa ya Magharibi kwamba inaunga mkono kundi la M23 kwa silaha na wanajeshi. Rais wa Tunisia Kais Saied leo Jumamosi alitoa wito kwa sheria inayosimamia benki kuu kufanyiwa marekebisho na hivyo kuzua wasiwasi kwamba benki hiyo itapoteza uhuru wake na uingiliaji wa moja kwa moja wa serikali katika sera za fedha. Saied alisema katika mkutano na gavana wa benki kuu Zouhair Nouri kwamba ni wakati wa kubadilisha sheria ya mwaka 2016 ambayo iliipa benki mamlaka juu ya sera ya fedha, akiba na dhahabu. "Tunataka benki kuu ya kitaifa, sio kama wengine walivyotaka, iwe kulingana na maagizo kutoka nje," aliongeza katika video iliyotolewa na ofisi ya rais. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema maandalizi yameanza kwa ajili ya mkutano wa ana kwa ana kati ya rais wa Marekani Donald Trump na Vladimir Putin wa Russia. Sergei Ryabkov aliviambia vyombo vya habari vya serikali ya Russia Jumamosi kwamba mkutano kama huo unaweza kuhusisha mazungumzo mapana kuhusu masuala ya kimataifa ikiwa ni pamoja na vita vya Ukraine. Lakini alisema juhudi za kulifanikisha ziko katika hatua ya awali. Wiki iliyopita wawakilishi wa Russia na Marekani walikubaliana kuanza mchakato wa kumaliza vita na kuboresha uhusiano wao wa kidiplomasia na kiuchumi katika mazungumzo ya ngazi ya juu nchini Saudi Arabia ambayo yaliashiria hali ya kipekee katika sera za kigeni za Marekani chini ya Rais Trump. Naendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, ikitangaza kutoka Washington DC. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametajwa kuwa dikteta asiyefanya uchaguzi, lakini wapinzani tayari wanafuatilia kazi yake, huku matarajio yakiongezeka ya kufanyika kwa uchaguzi baadaye mwaka huu. Rais wa Marekani Donald Trump aligusia eneo nyeti kwa Zelensky, na uchaguzi wa urais nchini Ukraine ulipaswa kufanywa Machi au Aprili kwa mwaka 2024, lakini hawakufanywa kwa sababu ya uvamizi wa Russia. Katiba ya Ukraine inazuia uchaguzi wakati wa sheria ya kijeshi ambayo iliwekwa na Kiev siku moja tu baada ya Kremlin kuanzisha vita vyake mnamo mwezi Februari mwaka 2022. Pia kuna wasiwasi mkubwa wa usalama. Vituo vya kupigia kura vilivyojaa watu vinaweza kuwa maeneo ya kuvutia kwa jeshi la Russia ambalo mara kwa mara imelenga maeneo ya kiraia ikiwa ni pamoja na shule, hospitali na majengo ya ghorofa. Mateka zaidi wa Israel walioachiliwa huru siku ya Jumamosi kwa kubadilishana na mamia ya wafungwa wa Kipalestina kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano, huku maiti iliyorejeshwa kutoka Gaza Ijumaa ikithibitishwa kuwa ya mateka Shiri Bibas. Eliya Cohen mwenye umri wa miaka 27, Omer Shem Tov miaka 22 na Omar Wenkert miaka 23 walipunga mikono wakiwa wameshikilia vyeti vyao vya kuachiliwa huru kabla ya kukabidhiwa kwa shirika la Msalaba Mwekundu siku ya Jumamosi, katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat katikati mwa Gaza. Cohen, Tov na Wenkert walichukuliwa kutoka kwenye tamasha la muziki wakati wa shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya Israel na Hamas waliotajwa kuwa kundi la kigaidi na Marekani. Na Vatican inaendelea na sherehe zake za mwaka mtakatifu bila Papa. Papa Francis bado amelazwa hospitalini kutokana na ugonjwa wa pneumonia na matatizo ya kupumua. Madaktari wanasema atabaki hospitalini kwa walau wiki nyingine. Katika taarifa fupi mapema Jumamosi, Vatican ilisema Francis alilala vizuri usiku kucha, lakini madaktari wameonya tishio linalomkabili katika hali yake, na ukisema kwamba papa huyo mwenye umri wa miaka 88 atakuwa na hatari ya ugonjwa wa sepsis, maambukizi makubwa ya kwenye damu ambayo yanaweza kutokea ikiwa ugonjwa huo wa pneumonia utakuwapo.
Tukifuatilia mahojiano na ripoti zetu kuhusu hali ya vita huko mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unaona kwamba jeshi la nchi hiyo FARDC lina udhaifu mkubwa. Hii ni kutokana kwanza, kulingana na wachambuzi na kushuhudia kabisa, wameshindwa kuwalinda wananchi wa nchi hiyo, kuzuia mauaji yanayoendelea na mashambulizi yanayofanywa na karibu makundi 100 sasa ya watu wenye silaha wanaovamia miji na vijiji na kupambana na serikali au kupambana kati yao. Lakini hivi sasa kinachotokea ni uvamizi mkubwa wa kundi la M23 ambalo linadaiwa linapata msaada kutoka Rwanda. Na tunasema jeshi la taifa ni dhaifu kulingana na wataalamu kwa sababu serikali haijawekeza namna inavyostahili katika jeshi ili kuwa na jeshi lenye ujuzi na ustadi unaohitajika kama majeshi yote ya dunia. Wanajeshi hawalipi mishahara yao kwa muda, wanalipwa mishahara midogo na hawana silaha na utendaji kazi sio mzuri kulingana na jinsi jeshi linavyokuwa. Kwa hivyo ukiwa na hali kama hiyo, bila shaka jeshi linakuwa dhaifu, hasa pakiwa pia ukosefu wa nidhamu. Na ushahidi wa karibuni wa ukosefu wa nidhamu ni pale wanajeshi walipoanza kupora mali ya wananchi katika jimbo la Kivu Kusini, wakati wapiganaji wa M23 walipokuwa wanakaribia mji mkuu wa Kivu Kusini, Bukavu. Na kabla ya kuchukua Bukavu kulikuwa na kesi ya wanajeshi 80 waliofikishwa mahakamani katika mahakama ya kijeshi kutokana na wizi na kupora mali ya wananchi. Kwa hivyo ni jeshi ambalo halina mipango wala haina uongozi wa kutosha.